Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Allahumma ij'alna minhum. Wasikum wa iyaya bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Nakuhusieni kumcha Allah mtukufu, hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe ni wenye kumcha yeye. Ndugu zangu wanafunzi mnaofuatilia kipindi hiki, leo hii kwa mara nyingine tena Allah ametufanyia wepesi, tumeweza kukutana kwa ajili ya kukumbushana kheri mbalimbali zinazohusiana na dini yetu tukufu, dini ya Uislamu, dini ambayo ndiyo dini inayokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametusisitiza tufe nayo dini hii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe tukiwa ni Waislamu. Ndugu mwanafunzi unayefuatilia kipindi hiki, leo kwa uwezo wake Allah mtukufu tutaona mada inayosema al-a'malu al-mashru'atu fi Ramadhan, matendo ambayo yamewekwa katika sheria ndani ya mwezi wa Ramadhan, matendo ambayo yamewekwa katika sheria ndani ya mwezi wa Ramadhan. Allah mtukufu anatuambia wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana, fastabiqul khairat. Lakini pia katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia shindaneni katika mambo ya khairi. Lakini pia katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard wa'iddatin lil muttaqin, kimbilieni msamaha kutoka kwa Mola wenu na pepo ambayo wameandaliwa wacha Mungu, pepo ambayo pana wake ni mbingu na ardhi, wameandaliwa wacha Mungu. Lakini pia Allah anatuambia wallahu yad'u ila daris salam, Allah subhanahu wa ta'ala anawaita katika pepo ya nyumba ya amani. Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukirimu neema ya ucha Mungu na atukirimu pepo yake ya Firdaus ya juu na atukinge na adhabu zake. Ndugu mfuatiliaji wa mada hii, kipindi hiki, tumeeleza kwamba mada yetu leo ni al-a'malu al-mashru'atu fi Ramadhan, matendo ambayo yamewekwa katika sheria, kwa maana Uislamu unataka Waislamu wayafanye ndani ya Ramadhan kwa mujibu wa Qur'an pamoja na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu yangu, haya matendo hayaishii kuyafanya ndani ya Ramadhani tu, bali hata nje ya Ramadhani. Lakini ndani ya Ramadhani matendo haya yatakiwa tuzidishe zaidi. Matendo haya yatakiwa tuzidishe zaidi. Ndugu zangu, waqad ijtama fi hadha ash-shahr kathiru min al-asbab al-mu'ina ala al-khair, na zimekusanyika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani sababu nyingi ambazo zinamsaidia mtu katika mambo ya kheri. Fa huwa shahru tanzilu alhidayatu ala nnas, ni mwezi ambao ndani yake inashuka uongofu kwa watu. Shahru alquran, mwezi wa Quran. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeshuka Quran. Hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan, Quran ambayo ni mwongozo kwa watu katika mwongozo na ni ubainifu kwa watu katika ubainifu, lakini ni upambanuzi wa haki na batil. Kwa hivyo Qur'ani imeshuka katika ndani mtukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, Qur'ani ambayo ni mwongozo kwa wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fihi tuftahu abwabul jinan, lakini katika mwezi huu wa Ramadhani milango ya pepo inafunguliwa. Tughlaqu abwabu an-niran, lakini pia inafungwa milango ya moto. Watusfadu ashayatin, mashaitani wanafungwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa yunadi munadi, anaita mwenye kuita, yad'u almuhsina lilizdiyadi, anamuita mtu mwema Kuongeza kufanya wema. Wayahdhiru alasi min atamadi, lakini anatangaza mwenye kutangaza juu ya mtu muovu ajiepushe na kuzidisha uovu wake. Kama annahu shahru almaghfira, Ramadhani ni mwezi wa msamaha, walitqi minan nari, lakini ni mwezi wa kukombolewa na moto. Fihi lailatun khairun min alfi shahri, ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani hii ambayo ndani yake kuna matendo ambayo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza tuyafanye. Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani. Ramadhani ni mwezi ambao inafunguliwa milango ya pepo, inafungwa milango ya moto, wanafungwa minyororo mashaitani, lakini inatangazwa kwa watu wapenda kheri basi wakithirishe kufanya kheri, na waovu wapunguze, waache kufanya maovu yao. Lakini pia ni mwezi wa msamaha, ni mwezi wa kuachwa huru na moto. Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000 katika 10 la mwisho. Wanadhiru fi halina, lakini ukiangalia katika hali zetu, yura anna hunaka farqan kabira baina halina fi Ramadhan, inaonyesha kwamba kuna tofauti kubwa sana baina hali zetu katika Ramadhani. Wa baina ma arada Allahu tahqiqahu min mashru'iyyati siyam, lakini na tofauti na alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, baina yetu na alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala katika kuhakikisha tunafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataka, kuna tofauti kubwa sana. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sababu za watu kutoyafanya yale ambayo Allah anataka tuyafanye ndani ya Ramadhani, watu wengi wanadhani kwamba ta'liqu aswiyamu bituruki faqat, kwamba wanadhani kwamba Ramadhani hii imefungamana na kuacha tu, kuacha kula, kuacha kunywa, kuacha jimai. Kwa hiyo watu wengi wanadhani hivyo, kwa maana yale mengine ambayo yanapelekea sasa mtu kuweza kufikia ile lengo la uchamungu pengine haihitajiki. Na wanasahau watu wengi, yansa anna Allah azza wa jalla shar'a siyama fi Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha kufunga katika mwezi wa Ramadhan. Ramadhani hii ipo, huu mwezi upo, Allah amefaradhisha kufunga katika mwezi wa Ramadhan, lakini wa shar'a mahu fi hadha ash-shahr بعض الأعمال الصالحة التي تزيد العبد قربا من خالقه تعالى. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha pia matendo ambayo mtu akiyafanya yanamzidishia ukaribu na Mola wake mtukufu. Wa hiya allati yanbaghi an takuna shughlahu fi Ramadhan, matendo haya ambayo atakiwa mja iwe ndiyo kazi yake katika mwezi wa Ramadhani, akithirishe kuyafanya katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, Ramadhani sio kuacha kula tu, sio kuacha kunywa tu, sio kuacha jimai tu, bali ndani ya Ramadhani kuna mambo ambayo yatakiwa tuyafanye. Tuyafanye hata miezi mingine mambo haya, lakini ndani ya Ramadhani yatakiwa tuyazidishe zaidi. Mambo ya Ramadhani, mambo haya yatakiwa tuyazidishe zaidi, na tukifanya hivyo basi itakuwa ni sababu ya lile lengo la uchamungu kuweza kulifikia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu ambao unahusiana na mada yetu al-a'malu al-mashru'atu fi Ramadhana, matendo ambayo yamewekwa katika sheria katika mwezi wa Ramadhan, kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuyafanye, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka tuyafanye. Tuyataje matendo ambayo tunatakiwa tuyakithirishe sana katika mwezi wa Ramadhan, ambapo matendo haya pia hata nje ya Ramadhani pia yatakiwa tuyafanye. La kwanza ni qiyamul laili, kusimama usiku, swala za usiku. Mbili, qira'atul Qur'ani wa khatmuhu, ni kusoma Qur'ani pamoja na kuihitimisha, kusoma Qur'ani pamoja na kuihitimisha Qur'an.
Tatu ni as-sadaqatu, ni kutoa sadaqa. Nne, al-i'tikafu, kukaa itikafu. Tano, al-umratu, kufanya umra. Sita, taftiru swaimina, kuwafuturisha wafungaji. Saba, adduau, kuomba dua. Nane, at-tauba, kufanya toba. Tisa, al-ijtihadu fil amali mutlaqan fil ashri al-awakhiri, kujitahidi na matendo kwa ujumla, matendo tofauti tofauti katika kumi la mwisho. 10, al-inayatu bitaallumi al-ilmi ash-shar'i, kujitahidi katika kuisoma elimu ya dini, elimu ya kisheria. 11, al-ihtimamu bid'awati ila Allahi, kutilia umuhimu kufanya da'wa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwalingania watu katika khairi. Kwa hivyo kwa uwezo wake Allah mtukufu, ndugu yangu katika imani, kipindi chetu cha leo anwani yake tumeieleza ni al-a'malu al-mashru'a fi Ramadhan, matendo ambayo yamewekwa katika sheria kwamba Allah ametutaka tuyafanye na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadhalika ametaka tuyafanye ndani ya Ramadhani. Lakini matendo haya hayaishii kuyafanya katika Ramadhani, bali hata katika miezi mingine. Qiyamu laili, kusimama usiku. Qira'atul Qur'ani wa khatmuhu, kusoma Qur'ani pamoja na kuihitimisha. As-sadaqatu, kutoa sadaqa. Al-i'tikafu, kukaa itikafu. Al-umratu, kutekeleza ibada ya umra. Taftiru saimin, kuwafuturisha wafungaji. Ad-duau, kuomba dua. At-tauba, kufanya toba. Al-ijtihadu fil amali mutlaqan fil ashri al-awakhiri, kujitahidi na matendo mema kwa ujumla ya aina tofauti tofauti katika kumi la mwisho. Al-inayatu bitaallumi al-ilmi shar'i, lakini pia kutilia umuhimu kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho ni al-ihtimamu bid'awati ila Allah, kutilia umuhimu kufanya da'wa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kuwalingania watu kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mwanafunzi unayefuatilia kipindi hiki, tukianza na kitendo cha kwanza, qiyamu laili, kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qiyamu laili ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kija katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama ramadhana imanan wahtisaba, mwenye kusimama katika mwezi wa Ramadhan kwa imani na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyo anasamehewa madhambi yake yaliyopita. Mtu huyo anasamehewa madhambi yake yaliyopita. Katika kufunga kule, himizo la kufunga, Mtume swalla salam amesema, man swama ramadhana imanan wahtisaba, mwenye kufunga Ramadhani kwa imani na kutarajia malipo. Na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man qama ramadhana imanan wahtisaba, mwenye kusimama katika mwezi wa Ramadhani kwa imani na kutarajia malipo, kwa maana mwenye kuswali swala za usiku, qiyamu laili, kwa maana tarawih baada ya swala ya Isha, basi kwa imani na kutarajia malipo, ima iwe baada ya swala Isha mubasharatan, au kama watu wataswali usiku, basi kadhalika pia inaingia nayo katika kisimamo cha usiku, usiku mwingi wa manane, saa 8, saa 9, saa 10, hakuna shida, pia inaingia katika salatu tarawih. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, jambo miongoni mwa mambo muhimu sana ya kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuswali swala za usiku, na faida yake ndio hii ambayo Mtume swalla salam ametueleza katika hadithi ambayo haina shaka kwamba mtu huyo anasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka uliopita. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza pia katika hadithi ambayo amepokea Abu Daudi, anasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, man qama ma'al imami, mwenye kusimama, mwenye kuswali pamoja na imamu, hata yanswarifa, mpaka akawa ameondoka imamu, kwa maana katika ile sehemu yake ya kuswalia, kutiba lahu qiyamu laila, kwa maana mtu huyu anaandikiwa swala ya usiku, anaandikiwa kuwa ameswali usiku mzima. Kwa maana yake mtu ameswali swala ya Isha pamoja na imamu, kisha baada ya swala akasubiria swalatu tarawih, akaswali na imamu swala ya tarawih pamoja na witri pia akawa ameswali na imamu, basi mashallah mtu huyo anaandikiwa kuwa ameswali usiku mzima. Hadithi imepokea Imamu Abu Dawud. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, tusipuuzie swala ya tarawih, tusipuuzie swala ya tarawih. Ndani yake kuna malipo makubwa sana ya kuandikiwa malipo ya kisimamo cha usiku mzima, lakini pia ndani yake kuna kusamehewa madhambi. Lakini katika jambo ambalo linasikitisha, Waislamu wengi ile siku ya kwanza ya Ramadhan, ile siku ya kwanza ya Ramadhani huwa tarawih inawapita. Ile siku ya kwanza ya Ramadhani tarawih huwa inawapita, na sababu ni kwamba wengi huwa wanakuwa hawafuatilii taarifa za muandamo wa mwezi, hasa hasa mwezi wa Shaabani ukiishia na 29, ikiishia Shaabani 29 mwezi ukawa umeandama, ikawa imeingia tarehe 1 Ramadhani, basi baadhi ya Waislamu wanakuta pengine hawana taarifa ya mwezi kuandama, wanakuja kushtuka kwamba watu wanatoka kuswali tarawih. Kwa hivyo ndugu katika imani, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikifika mwezi wa Shaabani alikuwa akifuatilia sana mwandamo wa mwezi. Ikiwa ikifika Shaaban mwishoni mwishoni alikuwa akifuatilia sana mwandamo wa mwezi kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ya kutafuta mwezi wa Ramadhani na kujua fadhila zake. Lakini pia maswahaba nao pia walifanya hivyo hivyo. Ilipokuwa ikifika mwezi wa Shaaban, basi walikuwa wakifuatilia sana habari za mwandamo wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo ndugu yangu katika iman, jitahidi Shaabani mwisho mwisho basi uweze kuzifahamu tarehe. Kwa yule ambaye hafuatilii tarehe za Kiislamu, jitahidi kufuatilia tarehe za Kiislamu, hasa hasa inapofika Shaabani pale mwishoni mwishoni, ili ikiingia tu Ramadhani huo umepata habari, na ule mchana wa mwezi 29 Shaabani jiandae, kwa maana ikifika wakati wa isha usiwe umejichokea sana, ili uweze kuswali tarawih. Maana yake wakati mwingine shughuli zetu mtu unachoka sana wakati wa mchana kiasi kwamba hata isha yenyewe unaiswali huku unasinzia. Lakini kama unakuwa umejiandaa vizuri, mchana umejipa japo nusu saa ya kupumzika au lisali moja la kupumzika, kiasi kwamba ikifika wakati wa isha insha Allah unakuwa na nguvu zako, unaswali swala ya isha vizuri na swala ya tarawih. Kwa hivyo usikubali ndugu katika imani ile siku ya kwanza tarawih ikakupita pamoja na imamu. Hadithi hii yatueleza ukiswali na imamu tarawih kuanzia mwanzo swala ya isha mpaka imamu ananyanyuka, kwa maana anatawanyika, anaondoka, umemaliza kuswalisha, basi unaandikiwa malipo ya kuswali usiku mzima. Swali pamoja na imamu witri, imamu akitoa salamu swala ile ya witri baada ya rakaa ya tatu akawa ametoa salamu, basi kama unataka uamke usiku una hiari, ima na wewe utoe salamu alafu usiku hutoswali witri, au nyanyuka kuifanya shufa ile rakaa ya witri ifanye kuwa shufa. Kama una uhakika kwa asilimia nyingi kama utaamka, basi ifanye kuwa shufa, alafu witri utakuja utaiswali wakati wa usiku. Ndugu yangu katika imani, pengine mwingine akawa amepata dharura ya kuswali tarawih msikitini, pengine labda amechoka sana, na alhamdulillah kwamba tarawih imekuwa ni sunna, maana kama ingekuwa ni faradhi na Mtume sallallahu alaihi wasallam alilihofia hilo. Kwa alhamdulillah imekuwa ni kheri kwa kweli, kwa sababu wakati mwingine mtu anakuwa amechoka kiasi kwamba hawezi hiyo isha yenyewe tu mtu anaswali kitabu tabu. Kwa hivyo mtu anakuwa kama amechoka, basi aswali zake isha jamaa kwa mwanaume, kisha akapumzike nyumbani, alafu ajitahidi usiku aweze kuamka. Jitahidi usiku uweze kuamka, yani usikubali kwamba alfajiri inakukuta bado umelala, hususan katika mwezi wa Ramadhan. Na vizuri zaidi ukaswali rakaa 11 kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali. Lakini kama utazidisha pia sio mbaya, ukiweza kuzidisha zaidi ya 11 pia sio mbaya, kwa hadithi ambazo ni maarufu zinafahamika. Na kama umechoka ukaswali zako rakaa 3, ukaswali 2 tarawih na ukaswali 2 kiamu laili na ukaswali rakaa 1 ya witr, pia sio tatizo. Cha msingi jitahidi kwamba yani usiku ule usikupite hivi hivi, lakini jitahidi isiwe siku zote maskini unakosa tarawih ile ya jamaa, kwamba jitahidi baadhi ya siku, pengine ratiba zako ni ngumu, unachoka, basi jitahidi baadhi ya siku unapata fursa ya kuhudhuria tarawih msikitini. Umeshindwa kumi la kwanza la pili, basi jitahidi hata kumi la mwisho. Tujitahidi basi hata tuwe tunajipa likizo kidogo, kutafuta huko hakuishi, kutafuta hakuishi.
Kwa hiyo jitahidi kwamba miezi mingine unatafuta we, lakini ikifika Ramadhani basi kidogo unapunguza, kidogo unapunguza, ikiwezekana kujipa likizo kabisa. Imeshindikana kumi la kwanza la pili, basi angalau kumi la mwisho jipe likizo katika mambo ya kidunia, bali iwe ni muda sasa wa kupambana kuitafuta akhera. Na ndugu zangu katika imani, katika kiamu laili, swala za usiku, kuna faida nyingi sana ambazo zinapatikana. Katika hadithi imekuja kuna faida ambazo amezitaja Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam katika swala za usiku, kwamba Mtume sallam ameeleza kwamba ni tabia za watu wema, ni tabia za watu wema kuswali swala za usiku. Lakini pia kwa kuswali swala za usiku mja anazidi kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Mja anaposwali swala za usiku anazidi kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukumbuke kwamba katika ile kabla ya alfajiri, ile theluthi ya mwisho kabisa, Allah anashuka katika mbingu ya dunia na kuwatangazia waja wake msamaha, kuwatatulia waja wake shida zao, kuwajibu dua zao. Kwa hivyo kwa kweli tuna changamoto nyingi ambazo zinatukabili, basi ni juu yetu na kufaidika na muda wa usiku ili tuweze kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tutatulie changamoto zetu. Lakini pia katika faida ambayo ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuswali swala za usiku, tarawih na nyinginezo, ni kukatazika na madhambi. Mtu ambaye anaswali swala za usiku, swala tarawih na kiamu laili kwa ujumla, basi mtu huyo moyo wake unakuwa ni laini sana katika kujikurubisha na Allah, na anakuwa anamuoga sana wa kufanya madhambi. Moyo wake unakuwa unaogopa sana kufanya madhambi. Lakini pia katika faida za kiamu laili ni kufutiwa madhambi, kufutiwa madhambi. Lakini pia katika faida ya kiamu laili ni kuondosha husda, kuondosha husda. Kama kuna watu wanakuhasidi, basi ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukuondoshea husda hizo. Lakini pia kama na wewe kuna watu ambao unawahasidi, basi ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukuondoshea husda hizo. Lakini pia katika faida za kiamu laili ni kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Qur'ani juu ya wacha Mungu, kanu qalilan min al-laili ma yahjaun, walikuwa wanalala kwa kiasi kidogo sana wakati wa usiku, bali wanatumia muda mwingi kwa ajili ya kusimama usiku. Wa bil ashari hum yastaghfirun, lakini wakati ule wa kabla ya alfajiri, muda wa daku ule, wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe madhambi yao. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, usipuuzie swalatu tarawih. Ni swala ambayo ni muhimu, ambayo inapatikana katika mwezi wa Ramadhani tu, na bora kuiswali msikitini. Kwa hivyo weka ratiba ambayo itakuruhusu kuweza kuswali msikitini qiyamul laili. Ndugu yangu katika imani, katika matendo ambayo yanapendeza, matendo ambayo yamewekwa katika sheria kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani ni qira'atul Qur'an wa khatmuhu, ni kuisoma Qur'ani na kuikamilisha. Kuisoma Qur'ani na kuikamilisha. Na hii ya kusoma na kukamilisha ni kwa yule ambaye anaweza kuisoma Qur'ani yote, kwa yule ambaye anaweza kuisoma Qur'ani yote. Kama huwezi, basi usijikalifishe, soma zile sura ambazo unaziweza, soma zile sura ambazo unaziweza. Lakini huku ukiendelea kufanya jitihada ya kujifunza Qur'ani, ukiendelea kufanya jitihada ya kujifunza Qur'ani yote ili uweze kuisoma yote, maana kuna raha yake kuihitimisha Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia sio mwezi wa Ramadhani tu, bali hata katika miezi mingine kuna raha yake kuihitimisha Qur'ani. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia as-siyamu wal Qur'anu, funga pamoja na Qur'ani, yashfa'ani lil'abdi yawma al-qiyama, vitamuombea msamaha mja siku ya Kiyama. Funga pamoja na Qur'ani vitamuombea msamaha mja siku ya Kiyama. Kwa hivyo mtu ambaye anafunga Ramadhani, mtu ambaye anafunga sunna, lakini pia mashallah anasoma Qur'ani, basi kwa uwezo wake Jalal, kwa uwezo wake Allah mtukufu, basi ni sababu ya mtu huyu kuweza kuombewa msamaha na kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Muislamu ambaye hujui kusoma Qur'ani, hebu jisikie fedheha, jisikie aibu kuto kujua kwako kusoma Qur'an. Leo hii mtu kama hajui kusoma kitabu, hajui kusoma gazeti, hajui kusoma message, yani yeye mwenyewe anajishtukia, anajiona yuko ulimwengu sijui wa wapi, kana kwamba hayuko duniani.
Lakini Muislamu hajui kusoma Qur'ani, lakini anaona ni sawa sawa, hakuna tatizo. Kwa kweli hapana, huu ni msiba mkubwa. Kwani Mtume SAW salam anatuambia khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, bora wenu ni yule ambaye anajifunza Qur'ani kisha naye akaifundisha, huyo ndio mtu bora. Sasa wewe Muislamu hutaki kuwa bora, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man qaraa harfan min kitabillahi, mwenye kusoma herufi katika kitabu cha Allah, falahu hasanatun, basi mtu huyo analipwa wema. Walhasanatu biashri amthaliha, na wema mmoja ni kama mema 10. La aqulu alif lam mim, sisemi alif lam mim harfun, walakin alf harfun wa lam harfun wa mimu harfun. Sisemi kwamba alif lam mim ndio herufi moja, bali alifu ni herufi na lamu ni herufi na mimu ni herufi. Kwa hivyo ewe usiyejua kusoma Qur'ani, hakika unapitwa na fursa kubwa, unapitwa na fadhila kubwa sana, thawabu nyingi zinakupita. Usikubali, jifunze, bado muda unao, muda wa kujifunza bado tunao. Madam tupo hai, basi fursa ya kujifunza bado ipo. Hapo ulipo hakuna walimu, toka tafuta walimu sehemu ambazo wanapatikana. Mbona katika mambo ya kidunia watu tunatoka tunakwenda mbali kabisa kwenda kujifunza dunia yetu. Sasa kwa nini kwenye Qur'ani kwamba tuzembee, kwamba tunakufa hali ya kuwa hatujui kusoma Qur'ani? Tujitahidi. Suratul Fatiha ambayo ndiyo mama, ndiyo mama wa Qur'ani, ndiyo nguzo katika swala, tujue kuisoma. Lakini hata sura fupi fupi basi angalau mpaka kuanzia idha zulzilatil ardhu zilzalaha, suratu Zilzala mpaka suratu Nas, tuweze kuzisoma basi kwa usahihi. Umeshindwa kabisa kujifunza Qur'ani yote. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, tusikate tamaa, rehema za Allah subhanahu wa ta'ala zipo. Kwa hivyo ukifanya juhudi kwa taufiki ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi. Ndugu yangu katika imani, ukiweza kumaliza juzuu moja kwa siku, alhamdulillah ni kheri, maana kwa Ramadhani yote utakuwa umemaliza juzuu 30. Ukiweza kumaliza juzuu 2 kwa siku, alhamdulillah ni kheri. Ukiweza kumaliza juzuu 3, alhamdulillah ni kheri. Mtume SAW sallam katika hadithi ameelekeza kuhitimisha Qur'ani ambako kwa yani ile level ya juu kabisa, hatua ya juu kabisa, basi mtu asizidishe wiki moja, asizidishe wiki moja. Manake yani kama mtu ana spidi sana anasoma juzu nyingi, basi kwa wiki awe anahitimisha, kwa wiki awe anahitimisha. Kwa maana kwa siku takriban juzu 4 na kidogo, juzu 4 na kidogo. Kwa ukipiga mara 7 juzu 28, ukiongeza na juzu 2 zinakuwa juzu 30. Na ushauri ambao ameutoa Mtume swalla sallam kwa sahaba ambaye alimtaka kwamba yeye kila siku awe anahitimisha, alimshauri awe anasoma juzu 3 kwa siku, alimshauri awe anasoma juzu 3 kwa siku, maana kila baada ya siku 10 anahitimisha. Kwa hivyo hitimisho bora ni la wiki, lakini wakasema wanawazuoni mwezi wa Ramadhani ni maalumu, mwezi wa Ramadhani ni maalumu. Kwa hivyo katazo hilo la kutozidisha wiki kwa maana kwa Ramadhani kwa sababu ni maalumu, basi hakuna shida kama mtu ana uwezo wa kuhitimisha zaidi, kwa maana pengine kabla ya wiki akawa amehitimisha, sio tatizo. Kwa maana mtu mwingine anaweza akahitimisha kwa siku moja juzuu 30, alhamdulillah. Akaweza kuhitimisha pengine ndani ya siku 3, alhamdulillah. Akaweza kuhitimisha pengine juzuu 15 kwa siku mbili pengine, hakuna tatizo kwa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi maalumu. Kwa mwezi wa Ramadhani ni maalum. Au hafidh, mtu ambaye amehifadhi anafanya muraja kwa siku pengine anamaliza msahafu mzima, sawa, hakuna shida. Na hata masiku mengine kwa sababu yeye anakuwa na udhuru maalum. Imamu Shafi wanaeleza wanawazuoni, ndani ya Ramadhani alikuwa anahitimisha mara mbili kwa siku. Allahu akbar. Kwa siku alikuwa anahitimisha mara mbili. Kwa hiyo manake kwa mwezi kama ni siku 30, manake mara 60. Kama ni siku 30 alikuwa anahitimisha mara 60. Kwa hivyo watu kulikuwa na wanaume hakika. Sasa Waislamu wa sasa pengine mtu mpaka Ramadhani inakwisha maskini hajamaliza, hajahitimisha. Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, khalifa wa tatu, katika yaliyosimuliwa juu yake ni kwamba amewahi kuhitimisha Qur'ani akiwa anaswali katika Al-Kaaba ndani ya rakaa moja.
Ndani ya rakaa moja kaanza na suratul Fatiha mpaka anamaliza suratul Nas. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kulikuwa na wanaume. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tusizembee Qur'ani, tujifunze Qur'ani, tuwafundishe watoto wetu Qur'ani, lakini pia wake zetu, familia, tuwaheshimu walimu wanaofundisha Qur'ani, tuwawezeshe walimu wanaofundisha Qur'ani. Maana changamoto tulionayo, walimu wa Qur'ani ni wachache. Miongoni mwa sababu ni kwamba walimu hao wametupwa, na mwisho wa siku watu wengi wanaona kwamba akisoma akawa mwalimu wa Qur'ani kwamba maisha yake yatakuwa ni magumu. Kwa hivyo ndani ya Ramadhani, ndugu zangu katika imani, miongoni mwa kheri kubwa sana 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 ni kuisoma Qur'ani tukufu. Tusipuuzie ndugu zangu katika imani. Kwa sisi wavivu ambao pengine tunasoma juzu moja kwa siku, maana mwingine anasoma juzu moja lakini pengine hata kuimaliza ni mbinde, pengine kuimaliza ni mbinde. Unaweza ukafanya hivi, unaweza ukafanya hivi. Misahafu hii inaitwa maarufu misahafu ya Madina. Juzu moja inakuwa na kurasa 20. Juzu moja inakuwa kurasa 20. Takribani alfajiri, aldhuhuri, alasr, kabla na baada mtu anaweza akasoma Qur'ani. Swala hizi tatu, kabla na baada ya swala mtu anaweza akapata muda wa kusoma Qur'ani, maana yake inakuwa nyakati sita hapo, kabla, baada, mara tatu inakuwa sita. Mara sita hizo. Ukija magharibi, inawezekana kabla ya swala ya magharibi mtu akasoma Qur'an. Baada ya magharibi kidogo, sababu unakuwa na pilika za kufuturu pale, pengine mtu asipate muda. Ukija kabla ya Isha pia yawezekana mtu akasoma Qur'ani. Baada ya Isha pengine mtu kachoka akashindwa kusoma Qur'ani. Kwa hiyo kuna nyakati kama nane. Kuna nyakati kama nane. Na kwa ambaye anaweza akasoma baada ya magharibi na ambaye anaweza akasoma baada ya Isha, kunakuwa na nyakati 5, 10 takriban. Kabla na baada, kabla baada. Kwa hiyo kwa swala tano kabla baada zinakuwa ni nyakati 10. Kwa hivyo ukichukua juzu 20 ni kurasa 20 ukigawanya kwa 10, manake kila kabla ya swala unasoma kurasa 2, baada ya swala kurasa 2, hivyo hivyo. Kwa yule ambaye ataweza kusoma pia baada ya maghrib na baada ya Isha. Lakini kwa yule ambaye hawezi, basi kila kabla ya swala atasoma kurasa 2 na nusu, baada ya swala atasoma kurasa 2 na nusu. Mwisho wa siku juzuu inakuwa imeisha. Atakuwa amesoma nyakati 8, juzuu inakuwa imeisha, kwa wale watu ambao ni wavivu. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuhitimisha juzuu kwa siku. Kwa hivyo kama huwezi kukaa kikao kimoja na kukamilisha au kusoma nusu juzuu kikao kimoja, basi angalau kila unajiwekea ratiba, kila kabla na baada ya swala unasoma. Na juzuu moja takriban nusu saa tu inatosha. Juzuu moja takriban nusu saa inatosha. Kwa hiyo yani kwa kurasa 2, yani ni kiasi cha dakika 5 takriban dakika 4 mtu anakuwa ameshamaliza. Kwa hiyo tujitahidi, wale ambao wanajua kusoma basi hitimisha kwa siku juzu moja, 2, 3. Kama wana uwezo wakazidisha basi alhamdulillah inakuwa ni kheri, na wale ambao ni mahafidh pia muraja ni muhimu. Lakini pia tujitahidi tuweze kuhitimisha katika mwezi 29, kwa sababu mwezi kama unaandama ukawa umeishia 29, manake kama mtu hajahitimisha inakuwa manake sasa hajaimaliza Qur'an ndani ya Ramadhan. Kwa hiyo inabidi ubalance baadhi ya siku unaongeza kidogo ili ikifika 29 unakuwa umehitimisha. Ndugu yangu katika imani, usisome sura ambazo huwezi kuzisoma. Usisome sura ambazo huwezi kuzisoma, usijilazimishe, waweza kupata dhambi kwa sababu ya kusoma Qur'ani kimakosa. Kwa hiyo soma zile sura ambazo unaweza kusoma, hizo ambazo bado jifunze kwanza, alafu ndo uzisome. Ndugu yangu katika imani, chukua tahadhari na wale watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewashtakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, Allah anamnukuu mtume wake, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Na amesema mtume kwamba watu wangu wamefanya hii Qur'ani ni yenye kuhamwa, wameihama Qur'ani. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, ni hatari kubwa kuacha kuisoma Qur'ani, kuacha kuisikiliza, kuacha kujitibu, kuacha kuhukumu kwa Qur'ani. Maelezo ni mengi sana katika Qur'ani, lakini tutosheke na nukta hii. Tukumbuke tuko katika matendo ambayo yanatakiwa kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Tayari tulishaona kiamu laili na ndio tumemaliza katika Kusoma Qur'ani. Na sasa tunakwenda kwenye kitendo cha tatu, ni as-sadaqa. Miongoni mwa mambo ya kheri ambayo yatakiwa tuyafanye sana katika mwezi wa Ramadhani ni kutoa sana sadaka. Anasimulia sahaba Ibn Abbas anasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu nnas, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa kheri ambaye anapupa katika kheri, ajwadu nnasu bil khairi wa kana ajwadu ma yakunu fi shahri Ramadhan, lakini alikuwa anakithirisha zaidi kufanya kheri katika mwezi wa Ramadhani. Alikuwa ni mtoaji sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa anakithirisha zaidi kutoa sadaka katika mwezi wa Ramadhan. Na Imam Shafi anaeleza kwamba watu wajitahidi sana kutoa katika mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wanakuwa wanahitajia sana katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ndani ya Ramadhani baadhi ya watu wale ambao ni wafanya kheri katika ibada, unakuta pengine muda wa ambao wanakuwa wanahangaika na kuwa ni mchache sana. Muda ambao wanakuwa wanahangaika katika mambo yao ya kidunia unakuwa ni mchache sana. Kwa hivyo wanapokumbuka watu hawa, basi inakuwa ni sababu ya wao kuzidi kuhamasika kukithirisha kufanya mambo ya kheri, inakuwa ni sababu ya wao kuzidi kuhamasika kufanya mambo ya kheri. Kwa hiyo ni muhimu katika kutoa sadaka kuangalia watu ambao ni masikini na watu ambao wanahitajia, watu ambao wanapambana sana kufanya mambo ya kheri, watu ambao wanatekeleza sana ibada haya ambayo tunayasema ya kusoma Qur'ani, kusimama usiku, wanayafanya sana, alafu wanakuwa wanahitajia, basi watu hawa wapewe kipaumbele ili wazidi kuyafanya hayo ya kheri, na huenda wakakuombea dua na Allah Subhanahu wa Ta'ala akazidi kukufungulia milango ya kheri. Hili ni jambo la tatu ambalo latakiwa kulifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani la kutoa sadaka. Twende jambo la nne, al-i'tikafu, kukaa itikafu. Kukaa itikafu. Itikafu ni kukaa msikitini kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni ibada ya kukaa msikitini kwa ajili ya kujiweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'takifu al-ashra al-awakhira min Ramadhan, alikuwa akikaa itikafu katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini cha kusikitisha, Waislamu wengi ibada hii wameisahau. Waislamu wengi ibada hii wameisahau. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu toka alipohamia Madina mpaka anafariki. Kwa maana ikifika Ramadhani kumi la mwisho ilikuwa akitekeleza ibada hii ya itikafu. Lakini Waislamu wengi wameisahau ibada hii ambayo ndani yake ina fadhila kubwa, maanake unakuwa unajiweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hujishughulishi tena na mambo ya dunia. Na katika itikafu kuna masharti. Masharti haya ni muhimu sana kuyazingatia. Miongoni mwa masharti yake ni kwamba mtu ambaye amekaa itikafu hatakiwi kufanya mukaddima, utangulizi wa jimai, wala kufanya jimai hatakiwi. Kwa maana kukutana na mkewe, labda kukumbatiana kumbatiana, kubusiana busiana, kushikana shikana, kwamba jambo hili kwa mtu ambaye yuko katika itikafu halitakiwi. Lakini pia hata ile jimai haitakiwi, na ni katika miiko ya itikafu. Lakini pia mtu akifanya jimai akiwa itikafu, maana ile itikafu inakuwa imeharibika, kwa hiyo inabidi aanze upya. Lakini pia swala zima la kutoka msikitini pasipo na sababu ya msingi, mara katoka kakaenda kukaa na huyu aongeongee pasipo na sababu ya msingi, kutoka msikitini labda kwa ajili ya kwenda msalani, au kama chakula labda mtu haletewi akiwa katika msikitini, labda ametoka kwenda kutafuta chakula, sio tatizo. Kutoka kwenda kutafuta chakula sio tatizo. Lakini pia kujiepusha, maana mtu yuko katika itikafu, mwingine ataka angalie mpira, mwingine ataka apige pige story ambazo hazina faida, story za kidunia. Kwa hivyo hii inakuwa ni katika kuharibu itikafu. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, ibada hii ya itikafu ndani yake kuna kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni muhimu Waislamu kuweza kujitahidi kuifanya ibada hii ya itikafu, na hasa katika kumi la mwisho la Ramadhan. Na ibada hii yaweza kufanyika muda wote, hata kumi la kwanza, kumi la pili, hata nje ya Ramadhani sio tatizo, lakini hasa mahala pake ni pale kwenye kumi la mwisho la Ramadhan. Na muda wa kuingia itikafu ni vizuri mtu aingie itikafu kabla ya mwezi 21, maanake mchana ule wa mwezi 20 akawa umeingia kabla jua halijazama na kuingia mwezi 21. Na muda wa kutoka ni baada ya kuandama na kuingia mwezi wa Shawwal. Ramadhani inapokwisha basi ruksa kutoka katika ibada hii ya itikafu. Kisha ndugu katika iman, ibada nyingine ambayo ni muhimu kuitekeleza katika mwezi wa Ramadhani ni al-umra, kutekeleza ibada ya umra. Na umra ni ibada ya kuzuru al-Kaaba na kufanya ihram, kufanya tawafu, kufanya sa'i baina Safa wa Marwa. Kwa maana mtu anakwenda pale katika mji ule wa Makka, anaingia pale na kwa kusudio la kuizuru Al-Kaaba, anafanya ihram, lakini pia atatufu, atazunguka Al-Kaaba ile, lakini pia atatembea baina Safa na Marwa, kisha atapunguza nywele zake au atanyoa nywele zake, atakuwa amekamilisha ibada ya umra. Umra ni hija ndogo. Hija yenyewe yafanyika katika miezi ile ya hija kuanzia Shawwal mpaka Dhulhijja, lakini umra yenyewe yafanyika mwezi wowote. Na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema, umratun fi Ramadhan, umra katika mwezi wa Ramadhani, kahajjati ma'i, ni kama vile kuhiji pamoja na mimi. Mtu anapofanya umra katika mwezi wa Ramadhani, basi anakuwa amehiji kama vile anapata malipo ya kuhiji na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika umra, yajtamiu fil umra sharfu zamani wa sharfu makani, inakusanyika utukufu wa sehemu na utukufu wa muda wa wakati. Wakati wa mwezi wa Ramadhani, mashallah, Ramadhani ni mwezi bora, lakini pia Makka ni sehemu bora. Hakuna sehemu ambayo inaizidi kwa ubora Makka katika dunia hii. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, wewe ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kwamba mashallah uchumi wako upo vizuri, basi jitahidi kutekeleza ibada hii ya umra katika mwezi wa Ramadhani, kwani utakuwa ni kama vile ambaye amehiji na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Ruksa kuna masjid. Kanzu yangu nataka. Jambo la sita katika matendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaamrisha, ameyaweka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni taftiru swaimin, kuwafuturisha wafungaji, kufuturisha wafungaji. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man fatwara swaima, mwenye kumfuturisha mfungaji, kana lahu mithlu ajrihi, anapata malipo mfano wa malipo ambayo anayapata mfungaji. Ghaira annahu, isipokuwa yeye, la yanqusu min ajri swaimi shay'u, kwa maana hayapungui katika hayo malipo kwa chochote. Malipo ya mfungaji ambaye amefuturishwa hayapungui kwa huyo aliyefuturisha kwa chochote. Hadithi rawahu Imamu Ahmadi wa Tirmidhi wa Ibn Majah, amepokea Imamu Ahmad na Tirmidhi na Ibn Majah. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, katika mambo ya kheri ya kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuwafuturisha wafungaji, kuwafuturisha wafungaji. Na malipo haya mtu anayapata akifuturisha tende japo kwa moja, lakini pia ukimfuturisha mtu maji basi utapata thawabu. Lakini pia ukimlisha mtu chakula pia utahesabika kuwa insha Allah ni katika watu ambao wamefuturisha. Kwa hivyo hakikisha basi angalau kama utaweza Ramadhani yote kufuturisha watu, kama utashindwa basi siku kadhaa zile ambazo Allah atakuwafikisha itakuwa umefanya jambo la kheri. Na tende ni nafuu sana, tende ukiwa na pesa ndogo tu wapata japo kwa 5, 10, kiasi kwamba wewe ukala moja na nyingine zinazobaki ukawapatia wengine, basi na wewe utaingia katika wale ambao wamefuturisha watu wengine na kupata malipo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza. Jambo la saba, addu'a, Jambo la saba ni addu'a, katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika sheria ambayo yatakiwa yafanyike katika mwezi wa Ramadhan, kuomba dua. Addu'a mukhul ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada, lakini addu'a huwa al-ibada, dua yenyewe kama yenyewe ni ibada. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya za funga alipozianza na kabla ya kumaliza aya ya mwisho ambayo inaelezea hukumu mbalimbali za funga, katika aya ya nyuma yake, aya ya 184, Allah Subhanahu aya ya 186 ya Suratul Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, na wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi waambie mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya muombaji anaponiomba. Ndugu yangu katika imani, masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba je, Mola wetu yuko karibu tumnong'oneze tumuombe kwa sauti ya chini, au yuko mbali tumuombe kwa sauti ya juu? Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya hii, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, wakikuuliza juu ya waja wangu kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu, najibu maombi ya muombaji pale anaponiomba. Ndugu yangu katika imani, tumia fursa ya Ramadhani kumwomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani dua ya mfungaji inapokewa moja kwa moja pasipo na pazia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathu da'awati mustajabat, dua tatu hizo zenyewe zinajibiwa, hazina pazia. Da'watu saimi, dua ya mfungaji, wa da'watu almadhulumi, na dua ya mwenye kudhulumiwa, wa da'watu almusafiri, na dua ya msafiri. Kwa hivyo Muislamu tumia fursa, na katika kuomba dua kuna ndani ya swala waweza ukaomba ukiwa katika sijida, ruksa kuomba dua, kwani Mtume swalla sallam ameeleza sehemu ambayo mja anakuwa karibu na Mola wake ni pale anapokuwa katika sijida. Lakini pia kuna ile kabla ya kutoa salamu, baada ya kuwa umemswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha ukawa umejikinga na mambo manne na ukaomba dua mbalimbali ambazo na al-ma'thur zimepokewa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini bado pia una fursa ya kuomba dua nyingine, ni vizuri ikawa katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, tumia fursa ya Ramadhani kuomba dua, lakini kuna baina ya adhana na iqama ndani ya Ramadhani pia tumia fursa hiyo kuomba dua. Upo safarini ndani ya Ramadhani, tumia fursa kuomba dua. Mvua inanyesha ndani ya Ramadhani, tumia fursa kuomba dua. Mtoto muombee mzazi wako, waombee wazazi wako, mzazi waombee watoto wako. Lakini anza kwanza kujiombea wewe mwenyewe nafsi yako, kisha waombee wengine, wazazi, watoto, majirani na kadhalika. Lakini vizuri wakati unaomba dua, kama ni nje ya swala, basi ukawa umenyanyua mikono, ni sababu katika sababu za kujibiwa dua. Taja majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha taja kile ambacho kinahusiana na jina ambalo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano ukisema ya Allah, kwa maana ewe Allah mwenye kuabudiwa wewe tu pekee, basi nakuomba unijalie niwe ni katika wenye kufanya ibada kuabudia wewe pekee. Ya Rahmanu Rahim irhamni, ewe mwingi wa rehma mwenye kurehemu na kuomba unirehemu. Ya Razaq ruzuqni, ewe mwenye kutoa riziki na kuomba uniruzuku. Lakini jiepushe na vile vizuizi vya kukubaliwa dua, kula vya haramu, kunywa vya haramu, kulelewa na vya haramu, jiepushe navyo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, fursa ya kuomba dua pia alhamdulillah ndani ya Ramadhani ni fursa muhimu kuitumia. Kadhalika jambo la nane ambalo ni muhimu kulifanya katika mwezi wa Ramadhani ni at-tauba, kukithirisha sana kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala toba ya kweli, kuomba msamaha. Sote tunakosea madam ni binadamu. Mtume sallallahu ameeleza binadamu wote wanakosea, na mkoseaji bora Ni yule ambaye anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kutubia manake unaweka azma kwamba mimi sasa sitaki kurudia tena hili kosa, wanyanyua mikono. Ukiweza utatawadha, utaswali rakaa mbili, kisha baada ya swala nyanyua mikono, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe hilo dhambi. Mlilie Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie wepesi usiweze kurudia tena hilo dhambi. Weka azma hutorudia tena dhambi hilo, na kama ni jambo ambalo unatakiwa ulifanye, basi anza kulifanya. Pengine mtu alikuwa haswali, basi aanze kuswali. Pengine ni haki ya mtu, basi irudishe. Umeshindwa, tafuta watu waende wakakuombea msamaha. Ukiweza wewe mwenyewe kwenda kumwomba msamaha huyo mtu, nenda kumwombe msamaha. Na wewe ukifuatwa mtu anakwambia bwana, naomba unisamehe, kuna kosa nimekufanyia, basi usichokonoe chokonoe, kosa gani hilo? Moja kwa moja kuwa ni mwenye kumsamehe mwenzako, kwani ukiwasamehe wenzako na wewe pia utakuwa ni mwenye kusamehewa na wenzako. Wala afina anin nasi, wacha Mungu ni wale ambao wanawasamehe wenzao na wala hawawekei ugumu. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Ramadhani, lakini na nje ya Ramadhani, hasa hasa katika mwezi wa Ramadhani. Tendo la tisa ambalo yatakiwa tukithirishe sana kulifanya katika mwezi wa Ramadhani ni al-ijtihadu fil amali mutlaqan fil ashri al-awakhiri, kujitahidi katika matendo mema kwa ujumla katika kumi la mwisho. Bibi Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashra, ilikuwa idha dakhala al-ashr, ilikuwa ikiingia kumi la mwisho, ahya al-laila, alikuwa akiuisha usiku, wa aiqadha ahla, lakini alikuwa akiwaamsha familia yake, wajadda wa shadda al-mizar, lakini Mtume sallam ilikuwa akijitahidi katika ibada na ilikuwa akijifunga mkanda, kwa maana alikuwa akijipinda kweli kweli katika kufanya ibada Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika riwaya nyingine, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yajitahidu fil ashri al-awakhiri, alikuwa akijitahidi sana katika kufanya ibada katika kumi la mwisho, mala yajitahidu fi ghairihi, ukilinganisha na miezi mingine. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijitahidi sana kufanya ibada katika kumi la mwisho kuliko katika miezi mingine. Kwa hivyo maadam sisi twamuiga mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiyo kiigizo chema, ambaye mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba umma wake wote utaingia peponi isipokuwa atakayekataa. Na alipoulizwa ni kina nani watakaokataa, akajibu kwamba watakaoingia peponi ni wale watakaomtii yeye, na watakaokataa ni wale ambao watakaoacha kumfuata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume wetu sallam katika kumi la mwisho tumeona kwamba alikuwa akikaa itikafu, lakini pia akikaa itikafu huku alikuwa akijitahidi sana katika kufanya matendo ya kheri. Na katika mambo ambayo ni muhimu, maneno muhimu kuyasema katika kumi hili la mwisho, hususan ule wakati wa usiku katika kuitafuta Lailatul Qadri, ni kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, hakika wewe ni mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe, basi nakuomba unisamehe. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, fursatu dhahabiyya, nafasi ya dhahabu, golden chance. Ramadhani ni mwezi wa kheri, lakini ndani ya Ramadhani kuna kumi la mwisho, na katika kumi la mwisho kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hivyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa alikuwa amesamehewa madhambi yake yote yaliyopita na yajayo, lakini bado alikuwa akipambana katika hili kumi la mwisho, ilikuwa kwake usingizi unapotea. Kwa hiyo alikuwa akizidi kuitafuta pepo na kuzidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mimi na wewe ambao hatujui hatima yetu, tujitahidi sana katika hili kumi la mwisho kuweza kujitahidi sana. Hatuwezi kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tujitahidi kwa kadri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atakavyotuwafikisha katika kutafuta fadhila za kumi hili la mwisho. Ndani ya kumi la mwisho tukithirisha kusoma Qur'an kama ambavyo katika kumi la mwanzo la pili, lakini kumi la mwisho tujitahidi zaidi, lakini pia kuleta haya maneno Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, na adhkari mbalimbali na khairi mbalimbali Kufuturisha. Hizi kheri zote ambazo tumezitaja huku nyuma, basi katika kumi la mwisho ni muhimu sana kukithirisha, hususan kiamu laili na kadhalika. Kwa kama mtu alizembea katika kumi la kwanza, basi ajitahidi katika kumi hili la mwisho, ajitahidi. Manake wengi, cha kusikitisha, kadri Ramadhani inavyozidi kusogea, basi watu wanazidi kufanya uzembe, watu wanazidi kupata uvivu katika kwa mfano swala za usiku au kusoma Qur'ani. Misikiti katika kumi la kwanza huwa inajaa, kumi la pili inapungua, na kumi la mwisho maskini ndio huwa inapungua zaidi. Wako baadhi ya watu alhamdulillah wanajitahidi katika kumi la mwisho, mashallah, wanakwenda kulala misikitini, wanafanya ibada, usiku wanaamka. Kwa hiyo alhamdulillah. Kwa hivyo kwa yule ambaye ni mvivu basi ajitahidi aachane na uvivu, kwani muda wenyewe wa kuishi hapa duniani ni mfupi sana. Jambo la 10 ambalo latakana tujitahidi kulifanya katika mwezi wa Ramadhani ni al-inayatu bita'allumi al-ilmi shar'i, ni kujitahidi katika kujifunza elimu ya dini, kujifunza elimu ya dini. Muislamu atakiwa ibada anazozifanya azifanye kwa mujibu wa alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tusifanye ibada kama bendera kwa kufuata upepo, ibada kibubusa bubusa kwa kufanya tu kama swala vile kuinama na kuinuka. Hapana, yatakiwa tufanye ibada kama vile ambavyo tumefundishwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Muislamu atakiwa azijue nguzo za iman, masuala mbalimbali ya kiitikadi Muislamu anatakiwa ajue, anatakiwa ajue nawaqidhul Islam, vitenguzi vya Uislamu, anatakiwa ajue majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa ajue asipingane na majina pamoja na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Muislamu atakiwa ajiepushe na elimu ambazo hazina faida, elimu za uzushi, elimu za mambo maovu maovu. Kwa hiyo anatakiwa usome mambo ambayo ni sahihi, na ukishasoma tekeleza lile ambalo ni sahihi, tekeleza. Kwa hiyo atakana kuomba sana dua Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tusome kwa wasomi ambao wanafundisha elimu ambayo ni sahihi. Maanake wako watu wanadai wanaofundisha Uislamu, lakini kumbe wanaofundisha Uislamu ambao si sahihi, ndani yake kuna uzushi mwingi. Lakini pia ukishasoma tekeleza kile ulichokisoma. Lakini pia kuna vyanzo vingi vya kupata elimu. Kilichokuwa bora zaidi ni kukaa chini darasani kwa shekhe. Hiki ndio chanzo kizuri kabisa, kwa sababu ndani yake utasikia kilichokuwa ambacho kimethibiti katika sheria. Lakini pia kuna radio, TV, mitandao na kadhalika. Pia hivi ni vyanzo ambavyo vinatumika kwa zama zetu hizi ambazo watu wamekuwa wako busy sana na mambo ya dunia, pengine muda wa kwenda darasani unakuwa ni mchache. Lakini alhamdulillah tutumie hizi simu, tutumie hizi kompyuta kwa ajili ya kufaidika zaidi na dini yetu kuliko na kufaidika na dunia yetu. Wengi wanatumia vyombo hivi zaidi katika uharibifu na sio katika kutengeneza, lakini Muislamu yatakiwa utumie katika kutengeneza na si katika uharibifu. Na jambo la mwisho katika mambo ambayo yanatakikana katika kujifunza, katika kufanya katika mwezi wa Ramadhani ni kufanya da'wa, ni kufanya da'wa, lihtimamu bid'awa ila Allah, kutilia umuhimu katika kulingania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu ukishajifunza basi yatakiwa na wewe utekeleze kile ulichojifunza, lakini pia uwafundishe na wengine, kwani ni amana. Elimu ni amana. Ukiwa ni mjinga huo ni mtihani, lakini ukishapewa elimu pia ni mtihani. Na mtihani wenyewe insha Allah kufaulu ni rahisi kuliko kuwa mjinga. Maanake mtu akiwa mjinga ibada atakuwa anafanya kibubusa bubusa, pengine akajiona anafanya ibada anakubaliwa, lakini kumbe maskini anapoteza muda wake bure. Lakini mwenye elimu yeye kilichobaki ni kutekeleza elimu yake na kuwafikishia wengine. Kwa hiyo hakikisha basi angalau unawafundisha watu hata suratul Fatiha, tafsiri ya sura fupi fupi, ili nao waweze kuzijua, lakini pia hata kusoma hizo sura fupi fupi na mambo mbalimbali ya msingi ambayo yatakiwa watu wajue, nguzo za Uislamu, nguzo za imani na mengineyo. Ndugu yangu katika imani, wakati wetu takriban umefikia tamati. Kubwa katika ambalo tumejifunza leo ni matendo al-a'malu al-mashru'atu fi Ramadhan, matendo ambayo yanatakiwa kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tumeona matendo 11. Tumeona matendo 11 ambayo yatakiwa Waislamu tujitahidi sana kuyafanya katika mwezi wa Ramadhan, na tumeona kusimama usiku, kadhalika kusoma Qur'ani na kuihitimisha, kutoa sadaka, kukaa itikafu, kufanya umra, Kufuturisha wafungaji, kuomba dua, kufanya toba, kujitahidi katika matendo mazuri mazuri katika kumi la mwisho, kujitahidi kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuilingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, matendo haya yasiishie katika mwezi wa Ramadhani, bali matendo haya yatakiwa tuyaendeleze mpaka tunaingia kaburini, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mlezi mpaka pale itakapokujia yakini, mpaka pale mauti utakapo kufikia. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ibada hazina likizo, ibada si Ramadhani tu. Maana kuna watu mashallah wanajitahidi katika mwezi wa Ramadhani, lakini Ramadhani ikishakwisha basi na ibada nazo zinakuwa zimekwisha. Haiko hivyo ndugu zangu katika imani. Ramadhani ni mwezi wa kuingia kambini, ni mwezi wa kuingia kambini. Kwa hivyo sasa yale ya matunda ambayo mtu anayepata akiwa kambini inatakiwa ayatumie sasa baada ya kuimaliza hiyo kambi. Kwa hivyo tujitahidi kutekeleza matendo haya ambayo tumeelekezana, lakini kubwa zaidi tutekeleze yale ambayo pia Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba yanaendelea, tunaendelea kulipwa hata tukiwa kaburini. Tunapofariki basi kuna matendo ambayo tunaendelea kulipwa kama vile kufundisha Qur'ani, kufundisha elimu yenye manufaa, lakini pia kadhalika sadaka yenye kuendelea, pia hizi zitaendelea kulipwa hata tukiwa kaburini. Tuachane na kupoteza mida, karata, mabao, drafti, kuangalia angalia ma TV, mipira, miziki na kadhalika, bali tufanye yale ambayo yatakuwa na faida na wakati wetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tufaulishe katika mwezi wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tudumu na kufanya ibada zake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamwomba tusamehe makosa yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamwomba turidhie. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaponye wagonjwa wetu wote, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamwomba tuonyeshe haki na tujalie tuifuate, na tuonyeshe batil na atuepushe nayo. Tukijaliwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakutana tena siku nyingine. Wajazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa shukran wa subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, kazi imetamatika. Wajazakumullahu khairan. Alhamdulillah.